Kampeni za kukipigia debe chama cha Jubilee na kumtafutia muhula wa pili Rais Uhuru Kenyatta zilianza katika kaunti ya Laikipia na kisha kuelekea Pokot Magharibi, tamati ikiwa katika kaunti ya Busia. Rais akiwakashifu wapinzani kwa kwenda mahakamani leo kuhusu zogo la kuwatuma maafisa wa KDF kulinda usalama kwenye uchaguzi mkuu, na hasa wanadai kuwa kuwepo kwa maafisa hao kutawatia uoga wapiga kura na kuhujumu haki na uhuru wao.
Sisi tunataka tuwaambie ndugu zetu wawachane na wanajeshi, wawachane na askari wa polisi. Wanatekeleza wajibu wao wa kikatiba wa kuhakikisha ya kwamba Kenya iko salama.
Sasa wamezidi, wanaenda too much. Kama mimi nimewaambia, wanashindana na mimi. Hii mambo kila saa akiamuka, badala ya kwenda kutafuta kura, anaongea mambo sijui IEBC, commissioner, kesho yake ni Matiang'i, leo ni jeshi. Tafuta kura mjamaa, tafuta kura.
Rais akiwashauri kuelekeza nguvu zao mahala ambapo watafaidi badala ya kuharibu wakati kwa kelele za kila siku.
Washindane na sisi, wawachane na wanajeshi, wawachane na askari, wawachane na IEBC, kwa sababu IEBC ama askari hawapigi kura, ni wananchi wa Kenya wanapiga kura.
Ameni, ngojea tarehe 8 iishe, mimi nitakupatia uwaziri tuendelee. Lakini sasa wachana, Matiang'i afanye kazi yake jameni. Sasa leo kesho sijui sasa ni jeshi. Jeshi sasa, jeshi mfanya nini? Jeshi na polisi kazi yao ni kumulinda na kulinda Wakenya wote. Hao hatutaki ulinzi jameni. Si hata yeye pahali alipo sasa analindwa na maofisa wa usalama wa Kenya. Si analindwa na wao? Shida iko wapi Wakenya wengine wakilindwa pia na hawa askari pia?
Kadhalika, wanajubilee waliwataja wapinzani kama ambao wamezoea siasa za maneno matupu na ambao hawana lolote la kudhihirisha utendakazi walipokuwa serikalini,
Miaka yetu ya serikali ni miaka 4 na tuko na matunda tunaweza kuonesha Wakenya yale tumefanya na miaka 4 bila kuogopa na tukijua ukweli vile ulivyo. Kwa hivyo wenzetu Wateso, mimi nawaomba jameni, njooni tuunde serikali. Mambo ya kitendawili tarehe 8 itaisha katika dunia hii yetu ya Kenya.
wakisifia juhudi walizofanya kutatua masuala ya ardhi na ukosefu wa usalama. Wenyeji wakitakiwa kudumisha amani sasa, wakati na baada ya uchaguzi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.